Kwa jinsi ya pekee katika wiki hii. Tunataka kumwona Mungu kwa jinsi ya pekee katika wiki hii. Haleluya. Namshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuiona siku mpya leo na ya kwanza, lakini Mungu aliyetupa neema kukaa uweponi mwake kwa ajili ya siku hizi ambazo zinaanza leo mpaka siku ile ya Jumapili. Na andaa moyo wako na andaa kontena la moyo ili Mungu akupe kile ambacho anakusudia kukupa sawa sawa na kusudi la kuwepo kwako duniani. Kitu ambacho kinafanya ufike mahali ulipo na kufika kule ambapo Mungu anataka ufike ni kulihisi kusudi la kuwepo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye mtumishi wa Mungu ambaye ndiye Bwana amempaka mafuta wiki hii, huyu ni mwalimu wangu. Huyu ndo alinifundisha kuhubiri. Huyu ndo alinipa mtihani wa kwanza wa kuhubiri Kiingereza. Huyu ndo alinisahihisha jinsi ya kuongea. Ninamheshimu mwalimu wangu. Na kuingia kwenye mitandao ya kijamii kuna faida kama ukitumia vizuri. Nilipotezana miaka mingi sana sana. Nilimpata kupitia kwenye mtandao. Baada ya kumuona huko nikamfuatilia, ni mwalimu wangu, tukasalimiana, lakini leo yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa andaa moyo wako kwa ajili ya Mungu akuhudumie, na andaa moyo wako kwa ajili ya kuchukua hatua nyingine mbele. Kama tulivyo kwenye maombi yetu tukisema maombi ni ya kuhama kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Sasa ni wakati wa kusikia hicho kiwango ni kipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wakati huu unapokuja mtumishi wa Mungu, jiandae, fungua moyo, na anapokuja atajitambulisha kwa upana zaidi, yukoje, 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 nisimsemee. Mimi nimesema ninapomfahamu, lakini najua mtu huwa anabadilika kadri Bwana anavyombadilisha kuwa yule ambaye anataka kuwa. Haleluya. Basi anapokuja naomba mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Karibu sana kasisi. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana sana. Tamani sana kwa karibu ya utaratibu. Huwa napenda kuwa karibu na watu. Asante sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo Bwana amenipatia ya kuwepo mahali hapa kupitia kibali cha mchungaji Anthony Kapongwa. Kama alivyosema, tulipotezana miaka mingi, alikuwa mwanafunzi wangu miaka hiyo. Sasa siwezi kusema hivyo kwa sababu sasa hivi ni mchungaji. Tumesogezwa mitaa mimoja, na namshukuru sana kwa ajili ya heshima aliyonipa ya kuja kusimama mbele yenu kulisema neno la Mungu. Bwana asifiwe. Usingenifahamu, usingenijua na wala tusingekaa pamoja hivi kama usingekuwa yeye.
Amen.
Yeah. Wakati huo tukiwa tuko pamoja, nilikuwa bado kijana. Sikumbuki kama alikuwa amekwisha kuoa, lakini nilikuwa bado kijana. Nilikuwa tayari. Sasa maneno alishawahi miaka hiyo, miaka mingi. Lakini mimi nilikuwa bado kijana, na so baadaye tukaachana, nikaenda Dar es Salaam, nikaoa mke mmoja.
Niliokoka natakiwa na mke mmoja. Mungu amenibariki na watoto watatu. Ninamshukuru Mungu sana kwa mara nyingine tena niseme kwa ajili ya yeye mchungaji pamoja na uongozi kuona kwamba ninaweza kuja mbele yenu kusemezana na ninyi maneno ya Mungu. Tutakuwa na wakati mzuri sana wiki hii. Tutakuwa na wakati mzuri sana. Amen. Mtachukuliana na mimi, si mtu nayeongea huwa naongea taratibu, sawa? Lakini Roho Mtakatifu pia akiniruhusu niongee kwa nguvu, nitaongea kwa nguvu. Yeah. Na hii inatokana pengine na utafiti ambao nimeufanya mwenyewe hata kule kanisani kwangu kwamba kuna wakati si mara zote mnapopiga kelele wote mnakuwa mmeelewana. Si mara zote. Kuna baadhi ya mawazo yanahitaji kuelezwa taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Na faraja kubwa kuliko zote, mnajua kuna watu wanarusha ndege huko angani, eh? Kuna ndege inatembea huko angani unakuta ina abiria 300, ina abiria 400. Lakini hao waliofunzwa hayo mafunzo hawakupigiwa kelele. Walifundishwa hatua kwa hatua, wakaziishi kanuni, wakaona matokeo. Amen. Na kwa hiyo pale ambapo Roho Mtakatifu ataruhusu turuke, tupige kelele, itakuwa hivyo. Lakini kwa sehemu kubwa itakuwa ni kama anaongea taratibu. Amen. Lakini utakuwa ni wakati mzuri sana wa kubarikiwa na Bwana. Leo tunachokifanya, naweka tu msingi. Naweka tu msingi wa kila ambacho tutakuwa tuna kitafakari kwa pamoja kwa hizi siku zote ambazo Mungu ametupatia. Na niseme tu kidogo mshangao wangu, nilishangaa sana nilipomuona pastor kwa njia hiyo ya mtandao na tumewasiliana. Unajua kuna watu unakutana nao katika maisha yako, alafu ile akili ya kwamba tutaonana tena unabaki tu unambulia moyoni. Yule na huyo alikuwa ni one of the best students chuo, miongoni mwa wale wanafunzi ambao walikuwa na akili sana. Mimi kama ungelinichunguza kwenye mwandiko, naandika vibaya mpaka kesho. Kila ninapojaribu kujifunza kuandika vizuri naona kama nachelewa. Yaani kwa mfano ile F nikunje vizuri, naona nachelewa. Ile M nikunje vizuri, napendelea tu. Anthony Kapongwa, Mungu alimsaidia. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vizuri, lakini pia wanaoandika vizuri. Daftari zake ukiziona kwa kweli hata kama unazimaki unasikia kufarijika. Yeah. Na nimemtukuza Mungu sana baada ya kufika kuyaona haya yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia yeye na bila shaka kwa ushirikiano wenu ninyi nyote. Nimefurahishwa sana, ni hatua kubwa sana. Si wengine kule kanisani tumekaa kwenye viwanja ambavyo unakuwa umekaa hivi. Ukisogea tu kidogo umegusa, ukisogea tu. Kwa kuona eneo kubwa namna hii ni jambo la kumtukuza Mungu. Haya ni maono makubwa, tukishikamana pamoja tutafika mbali na mchungaji wetu. Amen. Na ningelipenda ufahamu katika maisha yetu si mara zote vitu vizuri vinakuwa na watu wengi wanaovitetea. Si mara zote. Mara nyingi vitu vizuri vinakuwa na maadui wengi. Kwa kitu ambacho ningekusihi hata kabla hatujaongea yale ambayo ametuleta hapa, muombe mchungaji. Sawa? Muombe mchungaji. Lakini kwa sababu maombi ni sehemu moja, lakini pia Mungu anapokubariki, simama naye kumbariki. Ya, simama naye kumbariki. Unaweza kuwa umetoa zaka usione kama ni mwisho. Simama naye kumbariki. Maono haya ni maono makubwa sana. Yanahitaji nguvu binafsi za mchungaji, yanahitaji nguvu za sisi sote, yeah. Lakini pia anahitaji mchungaji hapa na pale asiwe na mawazo ya kufikiri maisha yake sana, kwa sababu ikimstress sana hiyo, yaani akiwa na mawazo sana juu ya maisha yake ni vigumu kuweza kufocus kwenye maombi, si ndio? Wewe fikiria una kitu kinakung'ata huko kwa nguvu, alafu nataka umpige adui kule, si obviously utarudi utaanza kushughulika na hiki. Kwa hiyo Mungu anapokubariki fahamu kwamba unao wajibu wa kusimama pamoja naye. Lakini pia kwa sababu tunaishi katika kizazi ambacho kina mapambano mengi, mtetee pale inapobidi. Anaposema vibaya, mtetee. Unajua pande hizi za sisi tuliokoka mara nyingi huwa hatujui kuteteana, eh?
Unafanya nini unapomwona mwenzako aliyeokoka kama wewe anasema? Unafanya nini? Unafanya nini unapoona mchungaji wako anaelezwa vibaya? Wajibu wako ni kuhakikisha unamtetea. Sawa? Unamtetea. Hilo ni jukumu mojawapo muhimu. Tunapopewa zawadi na Mungu ya mchungaji ambaye tunajua huyu ni wazo la Mungu, unamtetea. Ikiwa anasema vibaya, unasema. Is there anything wrong in what I'm doing here that I shouldn't do? Yeah. Kwa hiyo pale unapoona anapitia mapambano yote, simama kumtetea. Amen. Amen. Lakini pia kwa namna nyingine, mwisho hakikisha kazi inakuwa nyepesi kwake, sio? Tusitengeneze mazingira ya kuifanya kazi kuwa ngumu. Tukishirikiana kwa pamoja, mambo yatakwenda. Sasa hivi mchungaji, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa anaviona, yani wachungaji wanahitaji kusaidiwa sana. Maono ni makubwa, lakini maadui ni wengi. Na wakati mwingine kazi ni kubwa, na mtu mmoja ndani ya kanisa anaweza katengeneza kazi ya mchungaji ikawa ngumu kweli. Kwa sasa moyo wangu unatamani sana kila mtu ambaye Mungu anamuokoa na kumpanda ndani ya kanisa, moja adumu, lakini pia ahakikishe anatimiza wajibu wake vizuri. Amen. Na naamini somo hili ambalo tunaenda kulipitia sasa litakuwa ni sehemu ya mchango mzuri kukusaidia wewe kutimiza kusudi la Bwana katika maisha yako kibinafsi, lakini pia kwa kanisa. Si ndio?
Amen.
Bwana awabariki sana. Kama unaandika kichwa cha somo basi utaandika jinsi ya kuifikia hatima yangu njema niliyoandaliwa na Mungu wangu. Jinsi ya kuifikia hatima yangu njema niliyoandaliwa na Mungu wangu. Jinsi ya kuifikia hatima yangu njema niliyoandaliwa na Mungu wangu. Jinsi ya kuifikia hatima yangu njema niliyoandaliwa na Mungu wangu. Jinsi ya kuifikia hatima yangu njema niliyoandaliwa na nani? Na Mungu wangu. Kwa hiyo nimesema tutatazama kwa kifupi, alafu tutajiweka wakfu wote kwamba yale tutakayoyasikia yasidondoke mioyoni mwetu, yakae ndani yetu, yazae matunda. 1 30, 60, lakini zaidi sana 100 kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo tutasikia kipande kwa sehemu, alafu baada ya hapo tutajiweka wakfu kwamba safari yetu hii siku ngapi zozote tutakazokuwa nazo, kuna kazi tunazisimamisha, kuna biashara tunazisimamisha, isiwe bure. Hakuna ambaye aliwahi kufungua moyo wake akakaa na Yesu kumsikiliza akabaki vile vile. Hata pale ambapo hakuongea yoyote, akafundisha tu, wale waliopokea mafundisho yake waliwekwa huru. Kwa hiyo na wewe pia muamini Mungu kwamba katika hizi siku ngapi hizi ambazo unatenga muda wako kuwepo hapa, Mungu akasababishe kitu kisichokuwa cha tofauti, kisichokuwa cha kawaida kitokee kwako. Mwisho wa siku maisha yakibaki yana hali ile ile wakati wote, majira yote, huwa yanafika mahali yanachosha. Na halijawahi kuwa kusudi la Bwana kwamba maisha yawe yana mtindo ule ule wakati wote. Ndio maana nasema kuna wakati wa kulia, alafu kuna wakati wa kufurahi, wakati wa kuomboleza, wakati majira yanatofautiana. Yeye anaweka of course kuwepo na wakati mmoja ule ambao unamtukuza yeye, unamuinua yeye. Lakini ni jukumu letu, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunapambana kila inapoitwa leo, kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako kipate kudhihirika, kiwe wazi. Amen. Amen. Sasa tuanze na hoja hizi mama, tuanze na hoja hizi za msingi, tuziandike hizi, halafu tutapata mambo mengine ya kuandika rasmi kuanzia kesho. Jambo la kwanza ambalo nataka uliandike leo ni kwamba lolote analokusudia Mungu, lolote analokusudia Mungu, lolote analokusudia Mungu, lolote analokusudia Mungu kwa mujibu wa neno lake, lolote analokusudia Mungu kwa mujibu wa neno lake, Analokusudia Mungu kwa mujibu wa neno lake ndilo analolitimiza. Ndilo analolitimiza. Ndilo analolitimiza. Lolote analokusudia Mungu kwa mujibu wa neno lake ndilo analolitimiza. Ni muhimu sana tuanze na hoja hii, kwa sababu mwisho wa siku kama hatujajipata ndani ya Mungu na kukaa ndani ya Mungu, Mungu atakusudia vingine na sisi tutakusudia vingine, afu tutapishana. Sawa? Kwa lolote analokusudia Mungu ndilo analo litimiza. Lolote analolipanga Mungu ndilo analo litimiza. Lakini hilo analolipanga Mungu na analokusudia Mungu, tunajua tutalijuaje? Ni kwa mujibu wa neno lake. Kwa sababu makusudi ya Mungu, mawazo ya Mungu, anachokusudia Mungu kiko kwenye neno lake. Kwa hiyo tukimpata mtu ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake, tukimpata mtu ambaye analiishi neno, tumempata mtu ambaye ana kusudi la Bwana. Tumempata mtu ambaye atakuwa na matokeo aliyokusudia nani? Tukimpata mtu ambaye ni rafiki wa neno, tukimpata mtu ambaye anaishi kwenye neno, tukimpata mtu ambaye analitii neno, maana yake tutampata mtu ambaye atakuwa na matokeo anayoyataka Mungu. Atakuwa na lile kusudi lililokusudiwa na Mungu. Amen. Ya, kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba anachokusudia Mungu ndicho kinachokuwa. Mungu akikusudia jambo hapa, hata kama kuna wachawi na waganga 1000, kama Mungu amekusudia jambo hapa na mimi nimelijua lile jambo ambalo Mungu amelikusudia, nikalishika lile ambalo Mungu amekusudia, na sio haya, nikalishika lile ambalo Mungu amekusudia, mwisho wa siku nitakuwa na matokeo ya kile ambacho Mungu amekusudia. Mapambano ya hawa ambao wanakusudia mabaya dhidi yangu yanaweza yakawepo, lakini kama mimi nitabaki kwenye lile alilokusudia Mungu, nitakuwa na matokeo ya Mungu hata katikati ya hawa ambao wanakusudia mabaya dhidi yangu. Naeleweka mpaka hapo? Kwa hiyo utagundua hata tutakapoenda huko mbele, changamoto yetu kubwa kwa kweli kimsingi hata sio wachawi wala sio waganga. Changamoto yetu kubwa itakuwa ni uwezo wetu wa kukubali kulijua kusudi la Mungu na kukaa kwenye hilo kusudi. Kwa sababu kila anachokusudia Mungu mwisho wa siku ndicho ambacho anakifanya. Kila anachokusudia Mungu. Mnanipata? Alikusudia Yesu azaliwe. Wanadamu walijaribu kupinga, lakini Yesu alizaliwa. Okay? Na alikusudia akishazaliwa afanye huduma na mwisho wa siku atufie msalabani sisi. Alilokusudia lilikuwa. Na amekusudia siku moja atarudi kuja kuwachukua watakatifu, na alilokusudia litakuwa. Kwa hiyo utagundua kona yetu sisi, ujanja wetu sisi, ustawi wetu sisi, mafanikio yetu sisi ni kujua Mungu amekusudia nini, alafu kukaa kwenye hilo kusudi. Amen. Watu wa Mungu, amen. Watu wa Mungu, amen. Na analokusudia Mungu kwa kila mmoja wetu linaweza likawa linatofautiana tofautiana kwa kila mmoja wetu, lakini linatuleta sote kwa Mungu. Yaani mwisho wa siku wote tunaishia kwa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kama mwana wa Mungu kuelewa Mungu amekusudia nini. Angalia kwa mfano maandiko haya. Angalia kwa mfano maandiko haya, na ningependa tuyaandike kwa hoja hiyo ya kwanza. Kumbuka tumesema analokusudia Mungu, lolote analokusudia Mungu lililo kwa linalopatana na neno lake. Sawa, sio lolote kwa maana la lolote, maana kuna watu wanasema duniani ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Sasa kuna vitu vingine Mungu anasingiziwa. Sasa tunasema lolote analokusudia Mungu lililo kwa mujibu wa neno lake. Sawa? Lililo kwa mujibu wa, na tukienda kwenye neno lake pia, sio kila mtu anayesema neno la Mungu linasema tunamkubali. Lazima lile neno liwe kwa jinsi ya Kristo. Yaani vitu vyote vinakuja vinachukua nukta kwa Kristo. Unaelewa? Kwa sababu mtu anaweza kwa mfano akakwambia, sasa wewe unaabudu siku ya Jumapili, unatakiwa abudu Jumamosi, akakusomea na siku kabisa kwenye neno la Mungu. Lakini je, hilo neno liko kwa jinsi ya Kristo? Naeleweka? Kwa vyote vinavyosema, hata yule anayesema neno la Mungu naye tunampima kwa neno la Mungu, lakini hilo neno lazima liwe kwa jinsi ya Kristo. Yaani vitu vyote vinazunguka vinazunguka vinakuja kutoa kwa nani? Kwa Kristo. Kwa sababu nafahamu kwamba Mungu aliamua kumkirimia yeye jina lipitalo majina yote, ili kwa hiyo jina kila goti lifanye nini? Lipigwe, Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni nani? Bwana. Kuna mzee mmoja aliwahi kulalamika mahali fulani, sasa nyinyi mnamtukuza huyu mtoto wake, mnamtukuza huyu mtoto wake, mnamwacha baba. Sasa hivi ni vitu gani? Tukasema na sisi sio sisi, ni neno la Mungu. Yeye mwenyewe Mungu alifanya hivyo. Mungu Baba alifanya hivyo, akamkirimia mwanae jina lipitalo majina yote, ili kwa yeye kila goti lifanye nini? Lipigwe. Okay? Naenda mbele narudi. Kwa hiyo pointi kubwa hapa ukumbuka, analokusudia Mungu linakuwa sawa. Analokusudia Mungu lina. Wanadamu wanaweza kupambana wakalichelewesha, lakini wanaweza kupambana wakatengeneza usumbufu, lakini alilokusudia Mungu kwangu, alilokusudia Mungu kwako, alilokusudia Mungu kwa kila mmoja wetu lita sawa. Na hapa kama tumetengeneza sanamu yoyote ya mtu yoyote mchawi, ya sijui dude gani, dude lolote ambalo tumetukuza kwenye fahamu zetu, tunalitoa, tunalibamizia huko, afu tunamweka Kristo hapa mbele, tunamweka Mungu wetu hapa mbele, kwamba lolote analokusudia kwa ajili yangu, kama anataka mimi nijae roho, hatazuia mtu. Sawa. Akitaka mimi niinuliwe, hatazuia mtu. Analokusudia yeye linafanya nini? Linakuwa. Hakuna faraja inayozidi faraja hiyo ya kujua kwamba Mungu anakusudia kwangu inakuwa. Na tunaelewa nikisema hivyo kwa mwingine, hey, vipi kama amekusudia nife? Wewe hutaki kuwaza kwamba Mungu amekusudia. Hata kama ungekuwa mahututi unapumulia mashine, uruhusi kuwaza kwamba Mungu amekusudia wewe ufe mpaka utakapojiona kwenye kiti chake cha enzi pamoja na yeye. Maadamu napumua, tangazo litakuwa lile lile, sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo ya Bwana. Kwa sababu hilo ndio tunalolijua amekusudia. Amen. Wateule, amen. Unajikuta unajipata mahali unaanza kuelewa kitu. Kwa mnahitaji niseme haraka hivi. Kufunga safari mchungaji, kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa kunatakiwa kunifanye mimi nitengeneze kanisa la mchungaji Anthony. Sawa. Yaani mimi ninapotoka hapa mazingira kwa mchungaji wangu yao yamekuwa mepesi zaidi. Sawa. Na hiyo haina maana kwamba nimekuta mazingira magumu. No. Sawa. Lakini kila mtu ambaye Mungu anampa, hata ukimpata rafiki, yule rafiki anatakiwa anapokuacha wewe unakuwa bora kuliko alivyo kukuta. Kama rafiki anakuja alafu anakufanya unakuwa vibaya kuliko alivyokukuta, maana yake utagundua huyo hakuwa rafiki sahihi. Na kwenye huduma zetu huku kwa tunapenda kama hivi, unafanya kongamano, unafanya semina, unafanya kongamano hivi, mtumishi anapokuja analiacha kanisa linakuwa bora zaidi kuliko alivyokuta. Hiyo ikiwa ina maana kwamba si kwamba kanisa lilikuwa vibaya, mnaelewa tunakuwa kila inapoitwa leo, si ndio? Kila inapoitwa leo tunasogezwa hatua nyingine. Amen. Sasa kama kila analokusudia Mungu linakuwa, yani tupambane tu tulijue analokusudia Mungu. Na sasa tuanze na haya maandiko tafadhali. Andiko letu la kwanza linakuwa ni Isaya, andika kwanza alafu tunasoma. Isaya 14:24. Isaya 14:24. Tayari? Alafu kitabu kinachofuata Isaya 46, Isaya 46 9 mpaka 10. Isaya 46 9 mpaka 10. Kama tayari hapo unaandika kitabu cha mwisho kwa hapo kwenye hiyo hoja, Ayubu 42 1 mpaka 2. Ayubu 42 1 mpaka 2. Okay, sasa tuyaendea hayo maandiko. Kama spidi yako ya kufungua inaweza ikawa ni ndogo, basi unachoweza kufanya, unaweza ukanipa usikivu wako ukasikiliza ninapoyasoma haya maandiko. Andiko la kwanza tumesema ni Isaya 14:20 na ngapi? 24. Hilo ni andiko letu la kwanza. Na ukipata hapo maana tutakaposema Isaya 46 tunasogea tu mbele. Alafu Ayubu tutarudi nyuma. Okay. Isaya 14:24 anasema hivi: Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile. Neno hilo ni makosa ya uchapishaji tu. Natakiwa nilivyoazimia, sio vilivyoazimia. Nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa.
Na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Unasikia hayo maneno? Kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyofanya nini? Ndivyo itakavyokuwa. Na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Okay? Na kama nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa. Kwa Mungu chochote anachokusudia ndicho kinachokuwa. Najua baadaye kutakuwa na maswali, mbona sasa naona kama mambo fulani yanatakiwa yatokee kwangu alafu hayatokei, na najua hayo ndo Mungu anayokusudia kwangu. Utagundua kuna asilimia nyingi sana za wewe kushirikiana na Mungu. Mungu ana sehemu yake na wewe una sehemu. Kwa upande wake yeye, upande wake lile analokusudia ndio linalo kuwa. Lile analokusudia yeye ndio linalo kuwa, na lile analoazimia ndio litakalotokea. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kuelewa. Aya, kipande cha pili hicho Isaya 46, unaenda mbele mbele, mkono gani? Mkono wako wa kulia. Unaenda mbele hapo 46 9 mpaka 10. 46 9. Kwa hiyo mpaka hapo tumeona analoazimia Mungu linakuwa. Analokusudia Mungu linatokea. Okay. Isaya 46 mstari wa 9 mpaka wa 10. 9 mpaka 10 anasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale. Of course anaposema tukumbuke mambo ya zamani za kale sio mabaya. Eh? Kwa sababu tunaelewa kwamba kuna mahali ametuelekeza tusikumbuke mambo ya zamani, si ndio? Kwa hiyo hapa anaposema tukumbuke mambo ya zamani za kale ni yale yaliyo mazuri, yatakayoinua mioyo yetu, yatakayompa utukufu yeye.
Amen.
Haya. Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo hapa anachotuonyesha ni kwamba Mungu anachokifanya anatangaza, yaani ule mwisho anautangaza huku mwanzo. Hata kabla ya kufika kule anatangaza. Kwa mfano, swala la Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alikufa hata kabla sisi hatujazaliwa. Mungu alishatangaza anamfia fulani na fulani na watoto wetu tutakaozaliwa, kama sisi tutazeeka tufe, Yesu akawa bado hajarudi, na watoto wetu walishawafia na deni lao walishalipa. Anatangaza mwisho huku mwanzoni na anaikamilisha ahadi yake. Alafu inakuwa sasa ni jukumu la mwanadamu anayekuja sasa kuanza kupambana apite vile vile alimopita nani. Kwa Mungu ameshakutangazia wewe hatima yako itakuwa. Kwa hiyo kazi yako ni kuhakikisha, na unaye Roho Mtakatifu akusaidia. Ukijiendea huko unayapata asili. Kwa hiyo jukumu lako linakuwa ni kupita mle mle alimotangaza Mungu. Alimotangaza Mungu unapita mle mle mle, alafu nakuja kuwa na matokeo yaliyokusudiwa na Mungu. Okay? Mnanipata?
Amen.
Amen. Kwa hiyo yale aliyokusudia Mungu ndiyo yatakayokuwa. Sasa tumalize na hiyo Ayubu, alafu niseme hoja nzito kidogo hapa. Ayubu 42 1 mpaka 2. Maandiko yanakuwa mengi. Ha?
Hapana.
Sasa mhubiri yule kashusha maandiko yake ya kweli. Baadaye nikasikia kichwa kinalia nzi. Sikumbuki hata Ayubu ni nini. Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Kama umepapata hapo, ninatamani tusome kwa ushirika, tushirikiane. Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ayubu ni nyuma, mkono wako wa kushoto unaikuta Zaburi, alafu nyuma yake. Okay. Tumepapata hapo? Haya, twende pamoja. 1 2 3. Haya, sasa tusome tena taratibu tukiwa tunachukuliana pamoja na sisi ambao tuliona shule, tuachie hapo hapo. 1 2 3, twende. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, na Mungu anaweza kufanya mambo.
Yote. Bwana asifiwe. Na kweli alifanya kwa Ayubu, alimrejesha watoto wake wote, akambariki mara mbili zaidi, na akafanya kila kitu. Tena kwa kanuni ndogo tu ya Ayubu kuwaombea wale marafiki zake, alipowaombea Mungu akaachilia. Sasa Mungu anaweza kufanya. Kuna mahali fulani hivi Mungu tunayetembea naye tumemfanya wa kibinadamu, tumemfanya wa kibinadamu kwa maana kwamba tunaona kama kuna vitu fulani kama haviwezekani, alafu kuna vitu fulani vinawezekana. Of course kinachofanya tuone kama kitu fulani hakiwezekani na kitu fulani kinawezekana ni uwezo wetu wa kukaa kwenye neno la Mungu. Sawa? Uwezo wetu yaani kukaa kwenye neno la Mungu mpaka neno lifanyike sehemu ya maisha yako. Kama mtu amekaa kwenye neno la Mungu mpaka analisikia ndani, ni sehemu ya maisha yake, ni vigumu kushindwa kuamini ambayo Mungu amemtangazia. Kwa sababu anaelewa Mungu hasemi uongo. Mungu hasemi uongo. Tukifanya kazi ya kujitafuta mpaka nijipate, najitafuta mpaka najipata, alafu nikakaa kwenye neno la Mungu, nikajua kusudi la Mungu, nikakaa kwenye ile kusudi, maisha yangu yatakuwa na kuona kutimia kusudi la Mungu. Yeye anaweza mambo yote, hakuna jambo ambalo linamshinda, na makusudi yake hayazuiliwi chochote na wala yeyote. Mungu hana adui ambaye anaweza akashindana naye. Hata shetani ambaye tunamuona kama vile anashindana naye, shetani hana uwezo, hana uwezo hata kidogo. Sasa kuongea kuhusu Mungu inakuwa ni kama haitusaidii sana, lakini tuelewe huyo Mungu hayuko mbinguni, yuko ndani ya mioyo yetu. Okay. Na katika Waebrania 12:29 anasema Mungu wetu ni moto ulao, si ndio? Kwa anakaa ndani yako. Kama anakaa ndani yako, ukijua kusudi lake, maana chochote anachokusudia Mungu katika maisha yako kitakuwa. Amen. Kama Mungu amekusudia wewe uinuliwe, utainuliwa tu. Kama Mungu amekusudia wewe uwe kichwa, utakuwa kichwa tu. Na Mungu akikusudia mimi nilale usingizi, na lala usingizi, hakuna mchawi na hajazaliwa mchawi yoyote kunisumbua usingizini. Hayupo. Labda mimi niamue kusema yupo, ndio inawezekana. Lakini nikiamua nilale hata katikati ya waganga wa kienyeji, nalala na hakuna kunisumbua. Kwa sababu Mungu hakai mbinguni, na wazo la Mungu anakaa mbinguni likibaki tu hivyo si wazo lenye faida. Inatakiwa Mungu anakaa mbinguni, lakini anakaa pia kwenye mioyo ya wateule wake. Amen. So Mungu hana kushindana naye. Kwa kazi kubwa ya kupambana ni kumjua Mungu kupitia neno lake, ili na mimi sasa nisiwe na mshindani yeyote. Amen. Thank you Jesus. Amen.
Amen.
Unaona, unaelewa?
Ndio.
Okay. Kwa Mungu hana kushindana naye. Mungu hana adui wa kushindana naye. Mnafahamu wakati Farao amejaribu kumchallenge Musa, alipoona amerusha ile fimbo chini ikageuka kuwa nyoka, naye akafanyaje? Aita waganga wake wakarusha, akafanya waganga wao na wao kwa ni nyoka. Lakini yule nyoka Musa alifanyaje? Aliwameza wale nyoka wa waganga wa kienyeji. Mungu hawezi kushindana na yeye. Amen. Wakati Israeli wamefika bahari ya Shamu hawajui wanafanyaje. Kwa mara ya kwanza katika historia Mungu alisimamisha maji upande huu, yakapanda yakasimama akafunga break, na upande huu yakapanda akafunga break. Alafu hayawezi kupita, funga Israeli wakapita. Mungu ashindani na yeyote. Ashindani na yeyote. Nikilijua kusudi la Bwana nikakaa kwenye ile kusudi, hata ile kusudi halitakuwa na mpinzani yeyote.
Amen.
Watu wa kunichallenge wanaweza akawepo, watu wa kunipinga wanaweza akawepo. Sasa mimi jitahidi nisichanganyikiwe na hao. Ning'ang'ane yule ambaye hawezi kushindana na yeye.
Amen.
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 Mungu ashindane na yeye. Okay? Kwani Yesu alipokuwa amekata roho amezikwa kaburini, si walidhani kwa maaskari watamzuia asifufuke? Eh?
Wakakaa pale wakaweka jiwe kubwa na wao wakakaa pale ili walinde. Unaweza kumlinda Mungu kweli? Maandiko yanasemaje? Wakati nafuka wakadondoka akawa kama wafu. Kwa kama mfu namna gani? Yaani amedondoka hapa hata kuongea hapo macho ametoka. Na walipojaribu kujizuia pamoja na kupewa fedha waseme hajafuka, walijikuta tu wanashindwa kujizuia, amefuka. Mungu ashindani na yeyote. Mungu ashindani na yeyote. Chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako, ikiwa ni biashara, ikiwa ni utumishi hekaluni mwa Bwana, kazi yoyote ambayo unajua ni kusudi la Bwana lakini imewekwa ndani yako, iwe ni ualimu au ufugaji, hilo kusudi ni la Bwana, umejua kabisa ni la Bwana. Yeyote anayeshindana nao hatafaulu. Hatafaulu. Mungu aliweka ndoto ndani ya Yusufu kwamba siku moja angelikuwa mkubwa na angeliongoza wengine. Walijaribu kaka zake kuiua lile wazo, wakamtia kwenye kisima. Baadaye wakasema haya mawazo tumeenda haraka, wakamuuza kwa Ishmael na Waishmael na wakamuuza kwa Potifa. Kwa Potifa gerezani kwa sababu ya kusingizia kwamba alikuwa anataka kumbaka mke wa Potifa. Gerezani kule bado Mungu alimpa kibali na hatimaye akatokea kule alikokusudia Mungu. Kusudi la Bwana alishindana na yeyote.
Amen.
Amen. Thank you Jesus. Mtu mmoja aseme na ndivyo nitakavyokuwa kwa jina la Yesu.
Ndivyo nitakavyokuwa kwa jina la Yesu.
Sasa kwa kuwa kusudi la Bwana haliwezi kuzuiliwa na yoyote, mimi naona pia ni muhimu tukasema hivi kama hoja ya pili ambayo hatuna haja ya kuongea sana kwa sababu inajulikana. Tukasema hivi, kila mwanadamu ambaye yuko duniani amewekwa na Mungu. Kila mwanadamu ambaye yuko duniani sasa amewekwa na nani? Yaani Mungu amemruhusu awepo duniani. Kila mwanadamu anayemuona Mungu ameruhusu awepo duniani. Mungu ameruhusu wanadamu unaoona au kila mwanadamu anayemuona awepo duniani. Kwa hiyo mimi najihesabu kama miongoni mwa kusudi la Bwana, sijajiweka. Na mnafahamu tumepita mengi mengi ndani ya miaka mingapi, mitatu minne, tumepita mambo mengi sana dunia nzima, manake Tanzania yenyewe tumepita mambo mengi sana. Wako wengi wameondoka, wewe bado uko mzima. Ni kusudi la Bwana hiyo. Kusudi la Bwana. Japo si busara. Mimi nimeona watu ambao hata wamejaribu kunywa sumu waondoke, hawajaondoka. Lakini wengine wameondoka. Kwa hiyo uhai wangu huu nilionao ni sehemu ya lile kusudi la Bwana. Kwa sababu Mungu akitaka vitu fulani vitimie kwangu, havitatimia nje ya kuwa hai hapa duniani. Sinaelewa, lazima uwe katika mwili ndio uoperate katika hii dunia. Na ndio maana vitu vingi Mungu akitaka kuvifanya lazima mtumie na mwanadamu. Ni kule mbinguni tu ndio hatuoperate kwa hii miili ya kawaida. Hata Yesu akitukuta sasa hivi lazima tubadilishe tufanane naye. Kwa mwili hatuwezi kuingia kule, tutafanya fujo. Kwa hiyo najichukua kama sehemu ya mtu aliyeruhusiwa na Mungu awepo duniani. Na every day kila inapoitwa leo namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Okay? Amen.
Amen.
Na unaelewa Mungu anapokupa uzima, kuna mambo matatu au yanaweza kama manne, kila mtu kutokana na vile anapotazama. Moja inaweza ikawa ni kuashiria kwamba bado mwanangu hujakaa vizuri sana, kuona kuongezea muda. Lakini namba mbili inaweza ikawa mwanangu, natamani ushuhudie ule muujiza, kwa hiyo nakubakisha. Sinafahamu Simeoni. Simeoni ni miongoni mwa watu waliochelewa sana kufa, eh? Simeoni yule katika Agano Jipya ukisoma Luka. Alipomshika mtoto Yesu akiwa katika uzee wake, mikono inatetemeka, akasema sasa wamruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani. Maana yake alishuhudia wazee wenzake wakiwa wanakufa anawazika, lakini Mungu alimbakiza kwa lengo moja tu, hajathibitishe kwa midomo yake, hajamshuhudie mtoto katika uzee wake. Alafu baada ya kumshuhudia anasema sasa wamruhusu mtumishi wako aondoke kwa alibakishwa kwa ajili ya kuja kushuhudia huo muujiza. Amen.
Hata hapa haliwi kosa kufikiri na kusema kwamba hata wewe uko hai kwa sababu kuna muujiza wa kushuhudia mbele yako. Haliwi kosa. Kuna mambo ambayo hata ndugu zako, ukoo wako hawajawahi kuyajua kuhusiana na huyo Mungu wako. Mungu amekuweka hai ili akitokea hayo, unapoongea usiongee kwa kutumia nguvu kubwa, wayaone na matendo, wanasema kwa kweli anachosema ni sawa. Unajua kuna saa unaweza kuwa unaongea na mtu kwamba Mungu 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 Mungu, lakini akiangalia maisha yako mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Mungu anataka yale maisha ambayo kuna kitu kinachoambatana na wewe. Kwa hiyo inawezekana umebakishwa hai mpaka sasa kwa sababu kuna muujiza wa kushuhudia ambao utabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Na kwa kila aaminie ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Mungu hatuweki tu kwa lengo la kutuweka. Yaani utokee tu niko hai. Na miaka 46 mama wewe. Ukiamua kufanya hivyo umeamua wewe, lakini Mungu anakuweka kwa kusudi. Na kuna mambo ambayo ameyachora, ameiandika. Kuna andiko fulani katika Zaburi nadhani 61 kuanzia 10 na kuendelea, anasema umeuvika mwaka taji ya wema wako. Maana kila mwaka unaokuja kwetu Mungu ameuvika taji ya wema wake. Na anasema na mapito yake yadondoza unono. Maana kule kuondoka kwa miezi, mawiki, majuma kunadondosha vitu vinono, kunadondosha vitu vizuri. Kwa kila mwaka unaokuja kwetu kuna mambo mema Mungu amekusudia. Lakini anahitajika mbabe anayejua kusudi la Bwana ili ajiunganishe. Amen. Ukiamua tu unaishi unalala unaamka, inawezekana. Naamka. Naulizia chai na kunywa mchana ikawa jioni nimetoka. Lakini unaweza ukajitafuta pia ukaweka maisha yako mahali fulani. Unalipata mashujaa wa Bwana. Mungu awabariki sana. Jambo la tatu ambalo pia ninaliona ni muhimu tuliseme pia. Mungu aliona anguko la mwanadamu. Namba tatu, Mungu aliona anguko la mwanadamu na akaandaa wokovu kwa ajili yake. Mungu aliona anguko la mwanadamu na akaandaa wokovu kwa ajili yake. Mungu aliona, hapo kusema alijua, sawa. Mungu aliona, walijua anguko la mwanadamu na akaandaa wokovu kwa ajili yake. Akaandaa wokovu kwa ajili yake. Kwa hiyo yule mwanadamu aliona kwamba siku moja ataanguka na aliandaa wokovu. Tunajuaje kwamba aliandaa wokovu hata kabla ya huyo mwanadamu? Ukisoma katika hapo vizuri, kaandika tu Waefeso 1:11. Waefeso 1:11. Unaweza kusikiliza tu hapo tafadhali, tu naendelea kuandika Waefeso 1:11 anasema hivi: naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri lake, kwa shauri la mapenzi yake. Kwa hiyo tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake. Kwa hiyo Mungu alituchagua tangu awali, hata kabla wewe hujazaliwa. Hata kabla wewe hujazaliwa Mungu alishakuchagua. Lakini unakuja unaitikia kwa kumchagua Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi. Hii haina maana kwamba kwa sababu kuna wengine wanasema kwa wale wanaookoka Mungu alishawachagua kwamba watafanya nini? Wataokoka. Aliwachagua hapo. Alafu wengine aliwachagua kwa ajili ya kwenda jehanamu. Hiyo sio sawa, kwa sababu maandiko yanatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hawezi kuwa mtu fulani, ulimwengu ni watu wote. Mungu aliwapenda wote, kwa Wachina, Waarabu, Wazungu, Waafrika, wote aliwapenda akawachagua. Sawa. Lakini ni wajibu wa wanadamu hawa waliowachagua kurespond. Kwa hiyo Mungu akikuchagua wewe unatakiwa uitikie kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Mwanadamu akiamua kutokumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, maana yake amechagua kukataa ofa ya wokovu ya Mungu wetu. Na hapo sasa anaenda kule ambapo hakutakiwa aende, kule ambapo ni adhabu ya adui shetani. Yeah. Namba 4, Mungu alimuumba.
Na kumfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake. Mungu alimuumba na kumfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake ili aiishi hatima yake duniani na baadaye mbinguni. Mungu alimuumba na kumfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake ili aiishi hatima yake. Ili aiishi hatima yake. Haya duniani, mbinguni, nachagua kuyaishia tu hapo. Ili aiishi hatima. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu. Mungu alimuumba na kumfanya mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, au kwa mfano wake na sura yake, ili aiishi hatima yake. Na hapa sasa ndo tunapoanza kwenye dokezo la somo letu. Sawa? Dokezo kidogo la somo letu. Kwa hiyo sababu ya Mungu kunileta mimi duniani, sababu ya Mungu kuniweka mimi duniani na baadaye kumtuma mwanaye aje anifie na kuniokoa, sababu ni kwamba kulikuwa na hatima aliyokuwa ameiandaa. Kulikuwa na destiny ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili yangu. Sawa? Na anataka mimi niko hapa duniani nije niishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikitumia lugha hii, kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu aliandaliwa njia ya kuipita na matunda yaliyomo kwenye hiyo njia. Kwa kila hatua, hatua nyingine na matunda ya aina fulani, hatua nyingine na matunda ya aina fulani. Kwa kikubwa ni kwangu mimi na wewe kupita kwenye ile njia. Nikitoka kwenye ile njia nikaamua kwenda hivi, yale yaliyoandaliwa kwa ajili yangu nitayakosa. Sawa? Nitayakosa. Na tunafahamu kwamba Mungu alichokifanya wakati Yesu anajiandaa kuondoka, alizungumzia habari za Roho Mtakatifu na akawaahidi wanafunzi wake kujawa na Roho Mtakatifu. Okay? Na so wa kutusaidia sisi tunapokuwa kwenye hii njia ambayo Mungu ametuandalia ya hatima yetu. Kwa sababu hatima sio kile tu cha mwishoni kule. Hatima ni pamoja na hivi vinavyotokea huko, vilivyowekwa na Mungu. Mwanangu atakapofikisha miaka 30 nitamfungulia mlango kupata mtu wa kumuoa au wa kuolewa naye. Wa kuolewa naye anatakiwa awe huyu. Mungu tayari anajua. Unaweza kufikiri, sio itamchanganya Mungu sana. Dunia ina watu wangapi? Mchanganyiko wote utafuta Mungu. Wala. Unajua fulani atakuwa muoe fulani, fulani atakuwa olewe kwa fulani. Okay? Alafu atafanya biashara fulani, baadaye nitamtoa kwenye ile biashara nitamweka kwenye utumishi, au baadaye nitamtoa kwenye ile biashara nitamweka kwenye biashara kubwa zaidi. Yote hayo yako kwenye ile njia. Lakini sasa kazi ni mimi nipite kwenye ile njia ambayo yeye. Kimsingi unapokuwa na Yesu tayari yeye ndio njia ya kupeleka kwenye hiyo hatima yako. Unanipata? Kwa kila inapoitwa leo, na anahitaji kujimonda kwa sababu mwili unavuta. Sawa, unaweza kuviona vitu ng'ambo kule, afu unataka kwenda. Afu huku unaona kama mateso. Kwa hiyo naenda huku. Sasa baraka za Mungu unakuwa unazikosa kwa sababu macho yako kule. Hivi hamjawahi kuona samani, lakini hebu tuwe halisi. Haujawahi kuona kwamba umekaa ndani ya Kristo, lakini ukiyatazama maisha yako umekata miaka mingi sana. Ila ukiangalia matokeo yani hayaendani. No, haya nayaongea kwa wale ambao huwa wanapenda kujikaba, kujifanyia tathmini. Unajua kuna watu huwa wanaenda tu katika maisha yao, anaenda tu. Yaani anaenda tu. Anaenda tu. Sasa hii inakuwa haikuhusu. Naongea na wale ambao wanapenda kujifanyia tathmini. Yaani kuna mahali unaweza ukatembea ukatembea. Mimi siku naongea sana nini? Imekuwa hivi. Unakuja unajitafuta tunaona hii sio sambo yangu hii. Unanipata? Hai sio maisha. Siku hizi mbona sasa naanza kupata shida sana kutoa? Mbona sikuwa hivi? Nini kimeingia hapo? Unanipata? Unajikuta yani unaweza ukawa huko huko, lakini akili kwa kweli iko ng'ambo. Sasa hauwezi kuwa na matokeo ya huko. Hauwezi kuwa na matokeo ya ile hatima yako. Naeleweka wateule? Kwa ili niwe na matokeo ambayo kwenye hatima yangu natakiwa kila, ndio maana maandiko yanasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Sawa, kwa sababu Kuna level fulani nisipoutoa huu mwili unaanza kunisumbua. Okay? So unaweza nikawa niko kanisani hapa nasikiliza neno alafu sijui hela nitapata wapi hela. Nisikumbuke kwamba huyu huyu Mungu ambaye nimemwamini ameniandalia hata njia ya hizo hela ninazowaza mimi. Kwa nikazane nisikilize neno vizuri ili na hayo ya fedha yatatuliwe. Amen. Watu wa Mungu, amen. Kwa Mungu anaelewa. Anaelewa mimi nitaishi miaka mingapi duniani, anaelewa. Anaelewa. Na ameshaiandika. Sasa kazi inakuwa ni nyinyi nishirikiane na Mungu. Na hiyo miaka ambayo nimepangiwa na Mungu ni yaishi maisha kwa kiwango kile kinachotakiwa. Nipambane na mauvivu yale, kwa sababu kuna siku moja nilimwambia Mungu, Mungu naomba utoe usingizi leo. Uondoe usingizi nifanye tathmini fulani. Ilipofika saa 7 nilianza kulia kama mtoto. Kwa nini? Kwa sababu nilianza tu kuyatazama maeneo mengi sana, nikuta kuna kile sijakifanya kwa bidii, kuna kile sijakifanya kwa bidii, kuna sijakifanya kwa bidii, na nikiangalia mwanangu wa kwanza yuko hapa. Yaani anakuja spidi. Na maana yake hiyo spidi inamaanisha nini? Mimi nitaanza sinaelewa. Mimi nitaanza kwenda. Baba, hamjambo wanangu. Yaani hiyo haipingiki, unaweza kuona lakini huo ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo sasa nikakamatwa na hilo wazo, namna ninavyotumia muda wangu, naamka saa ngapi, nalala saa ngapi, vitu gani nafanya nikiamka, yaani ikawa vurugu, na hiyo vurugu zile za ndani zile. Yaani purukushani. Gomvi mkubwa wa kueleweka. Yaani nilitafuta hapo namna ninavyotumia muda. Na tokea hapo muda wangu ulibadilika matumizi yake. Okay? Kuamka ni saa 9, saa 10, saa 9, saa 10, saa 9, saa 10, saa 9, saa 10. Na mwili ni kama unajua ikifika muda hiyo hauna usingizi. Kwa sasa mchungaji, ukiamka muda huu unafanya nini? Nafikiri. Nafikiri. Kwa nini hicho kichwa umepewa kwa ajili ya nini? To think. Kwa ajili ya kufikiri. Kama watu wanaweza katengeneza barabara, sawa, kwenye bahari kilomita hata 2, 3, 4, 5, magari yanapita, wanaumiza vichwa, watu wanapasua kwenye miamba, mamilima yale wanapasua mpaka wanapata njia ya reli, na reli inapita, inaingia, inazama kwenye mlima, inazama, inaanza kutokea kule kwingine. Mimi kichwa changu nimekitumia kwa ajili ya nini? Kwa sababu wengine unakuta vichwa vyetu tunavitumia kwa ajili ya kufikiri, kwenda kupasha mboga, kurudi, kuosha vyombo, kurudi, kufikiri, kwenda kupasha mboga, kurudi. Yaani hapo ndo kamzunguko kako, mwaka kwanza, mwaka pili. Yaani unakata miaka 10 kwa ajili ya hiyo mizunguko. Kwenda kuosha vyombo, piga watoto, kurudi, kukaa. Kwenda kuosha vyombo na kanisani basi. Hiyo mizunguko hiyo yaani ni matumizi mabaya, ni matumizi ambayo yako chini ya kiwango. Wewe umetofautishwa sana na viumbe wote. Unanipata? Matumizi yako mwisho wa siku hayawezi kawa ni kwenda kutoka kuosha vyombo, kurudi kula chakula, kuangalia TV, kurudi kulala. Kwenda kuosha vyombo, kurudi kuangalia TV, kulala. Kwenda ibadani kuosha kurudi kulala. Haiwezi, yani matumizi kwa gharama kubwa ya kutofautisha kiasi hicho. Matumizi yako hayawezi kuwa hayo. Haiwezi kuwa hayo. Unanipata? Yeah. Haiwezi kuwa hayo. Na kuna mahali nikwambie, kuna shujaa wetu ndani ambaye huwa hatokei mpaka wakati ule ambao uko kwenye nyakati za hatari. Na kuna wakati inabidi utengeneze nyakati za hatari wewe mwenyewe. Sawa? Yaani ufanye hivi, ningekuwa nakufa kesho, ningeishije? Hivi Yesu angekuwa anarudi wiki ijayo, ningeomba. Ndio utamsikia yule shujaa anainuka. Nyinyi hamjawahi kushangaa. Mtu anaweza pakawa pana shimo kubwa hapo, kubwa. Alafu anaambia simba wewe mgongoni na anageuka. Unashangaa hilo shimo karibu. Mwite katika mazingira ya kawaida, mwambie ruka hilo shimo, utasikia nani? Niache mimi. Lile lile ruka tena kirahisi. Kuna shujaa aliyekaa ndani yetu ambaye huwa haamki. Yule sisi wa ndani huwa haamki mpaka aone mazingira ya hatari. Yule sisi wa ndani huwa haamki mpaka aone watoto hao wanakuwa na watahitaji ada mashuleni. Huwa haamki mpaka aone hii ndoa nikifanya mchezo inakufa. Huwa haamki mpaka aone hivi mimi nikikai kuingia na kutoka kanisani sitakuwa na taji mbinguni.
Lazima nitafute kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana au huko mtaani nishuhudie watu, nilete kanisani, nikawe na tai vingine hivi. Haya maisha ukiyafananisha, ukiyaleta mpaka ukabamiza, ukayabamiza, ukabamiza, tayari kinaeleweka. Unanipata? Lakini unayachukua hivi, unapeleka kwenye tembele, unarudisha. Nakaa unakula, unalala. Unachukua hivi, au kutana na mpendwa mwingine naye anajihurumia. Maisha haya. Yaani kwa kweli ni basi tu yani. Mkakutana. Maambukizo yanakuwa mara tatu. Yaani ndio unalewa kabisa na kitu ambacho kinalala. Yaani kwa kweli unamuomba Mungu hata kama sijasoma kama wenzetu waliosoma. Kama wenzetu wanaweza karusha kitu kwa angani, ikatembea na abiria 300, unaikuta ndege ya ghorofa iko kwa angani inatembea. Kwa level yangu nitashindwa kufikiria nifugeje kuku waongezeke. Nitashindwa kuwa consult watu ambao wanafuga, kuwatafuta watu ambao wanafuga, nifugie ili kwa namna hiyo na mimi niinuke niwe mbarikiwa. Alafu na mimi kanisa langu lijivunie kwamba tuna watu ambao ndani wamebarikiwa na Bwana. Kashindwa. Wewe Mungu alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili uje uitimize hatima yako aliyokuandalia. Na ile hatima unapoitimiza ndipo unapoudhihirisha ule uungu wa Mungu wetu. Sawa? Kwa sababu Mungu amekusudia. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Petro, anaeleza anasema Mungu akatukirimia, Akatukirimia vitu vyote. Huo uungu wake ukatukirimia vitu vyote. Ule uungu wake ukatukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa na maisha haya, yani haya maisha tulikirimiwa. Kwa ndani yetu tunakaa uungu. Sasa yanapoanza kutokea mambo ambayo Mungu amekusudia, kimsingi wewe ndio unafanya Mungu aseme vizuri. Amen. Amen. So tupambane hizo hatima zetu mpaka zidhihirike kwa jina la Yesu. Na kuombea uwe miongoni mwa wale ambao hatima zao zinadhihirika kwa jina la Yesu. Na ujue hili jambo naloliongea hili, kesho tutafafanua hatima maana yake nini. Lakini hili jambo naloliongea kwa wenzetu wasiookoka, wao huwa wanasema chochote kinachotokea hutokea na hatuwezi kufanya chochote. Wanaita ni falsafa ya majaliwa. Falsafa ya majaliwa kwa maana kwamba lolote linalotokea litatokea, hauna la kufanya. Wao wanaamini mwanadamu yupo tu, hana cha kufanya. Kama ni mabaya basi atamtokea tu, kama ni kwenda motoni ataenda tu, lolote linalotokea hutokea. Sisi hatuamini hivyo. Tunaamini analokusudia Bwana ndilo linalotokea. Okay? Kwa watu wanaweza kusema wanayoyasema, lakini mimi nikiamua nikisimama na kusudi la Mungu, kwa sababu analokusudia Mungu ndilo linalokuwa kwangu, haitakuwa hivyo. Amen. Amen. Kwa tunatofautiana na ulimwengu, sawa? Wao hata ukikuuliza ukifa leo utaenda wakati, si huko huko anakwenda. Kama ni motoni utaenda huko, utafanyaje? Sasa anakuwa ameamua yeye. Sisi hatusemi hivyo. Tunafanya maamuzi sisi. Au hata maisha unahangaika, unafanya biashara. Pengine Mungu wetu hajakuandikia uwe na hela. Kwa unaona kama Mungu anakamata kalamu hivi anaandikia fulani bin fulani asiwe na hela. Huyu naye fulani bin fulani asijenge. Nani na huyu naye? Huyu naye asielewane na watu. Huyu watoto wake basi muelewe. Huyu awe na roho ya kukataliwa. Huyu sawa, huyu watoto wake wawe na akili darasani. Mungu yuko hivyo. Yuko hivyo. Anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mabaya. Mema, kuwapa ninyi tumaini. Kwa hiyo nikikipata kitu chochote ambacho hakiendani na Kristo wangu, najua hivi hakitoki kwa Bwana. Sawa? Sipotezi muda. Sio eti mwingine anasema eti nimeota ndoto mbuzi amebeba shoka anataka kunipasua, eti ndoto hii ina maana gani? Unatafuta maana yake nini? Unatafuta maana yake nini? Umemwona amebeba shoka anataka kukupasua. Si mabaya. Unataka tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini?
Kabisa hizo. Yaani kuna mambo ambayo tunaitesa mioyo yetu. Tunaihangaisha mioyo yetu na kuitumikisha akili kwa mambo ambayo sio, wakati tungeweza kuitumikisha akili zetu kwa mambo ambayo ni ya viwango vyetu. Unajua, nimeota ndoto mbaya hata kama sijui tafsiri yake, na ikusanya na ikamata pamoja na mabaya yake na tafsiri zake humo humo, na iwasha moto katika ulimwengu wa roho. Basi. Alafu nalitangaza lile ambalo nalijua Bwana amekusudia kwa ajili yangu. I don't waste my time. Niwaambie hapa na pale mimi nimepita matatizo makubwa. Nadhani Pastor Anthony pia anafahamu. Wakati ananiona sikuwa na hii alama. Lakini nilipita matatizo makubwa. Ila sasa hivi naanza kujifunza mahali kwamba kila kiwango kina namna ya kumuelewa Mungu. Kila kiwango na kila kiwango kina namna yake. Yaani kuna viwango ambapo ukitembea katika Mungu, ukisogea katika Mungu, unaanza kuona kutokuwezekana kwa adui kukushambulia wewe. Halafu kuna kiwango ambacho ukitembea hata hauna tahadhari yoyote kwamba kuna adui anaweza kukushambulia. Hauna tahadhari. Mpaka inapotokea unajua, hii kumbe natafutwa kiasi. Mnaelewa watu wa Mungu? Ya, kwa hiyo ni level za maisha, ni level za maisha. Yaani kadri unapotembea na kuendelea katika Mungu mpaka ufike ile stage unamwona Mungu tu katika maisha yako. Unaanza kuona kutokuwezekana kwa adui kujaribu kuvuruga chochote ambacho Mungu amekusudia. Changamoto, kwa sababu uko katika mwili, changamoto za kuhisi labda hapa sitafaulu, sitaweza, zinaweza zikuwepo. Lakini zikiwepo hizo, wewe kikubwa jikite kwenye neno la Mungu, kwa sababu sisi tunajengwa kwa neno la Mungu. Maandiko yanasema imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia neno la Kristo, si ndio? Kwa hiyo ukiona unapungua, unaanza kushindwa kuamini, unaanza kuyumba, unaanza kuona kama haiwezekani, ongeza kiwango cha kulisikia neno ili kujenge, ili kuinue yale ambayo unaona hayawezekani yaanze kuwezekana. Amen. 2018 nadhani nilimwambia Mungu, nimepambana sana na haya mambo na yameniletea madhara sana, imekuwa ni shida sana. Nafunga ukurasa kuanzia sasa, sitakaa nilale nikemee mchawi. 2018 kama sikosea hapo 2017 mwisho. Nikasema hii kazi sitaifanya tena. Kutokea hapo biashara ya kukemea mchawi haijawahi kuipata. Na sio kwamba hawajaribu kuja, mwingine alijaribu kuja juzi juzi hapa. Tulikuwa kanisani nafundisha jambo moja, nikalisisitiza kwa nguvu. Nikamwona mtu mmoja amestuka, anamtazama macho makali, nikalisisitiza tena kwa nguvu. Mpaka anapoenda kulala nikawa najisikia kabisa hivi. Kwenye saa 7 na dakika kama 20 hivi, nikasikia kama jitu linakuja linaunguruma. Kalia, kalia, kalia. Nikamwambia wewe thubutu. Thubutu. Kama umeanza hiyo tabia kukalia moto, thubutu njoo nikalie. Basi kama ndio imeishia. Unajua nilifika mahali nikawa nasema Mungu, sasa unafuna kupitia wapi? Ukianika vitu nje unakaa kwa tahadhari, usije wakaanua. Eh? Basi tunatembea na magari huko barabarani, huku unakuta boda boda, huku huyu hivi, huku mahoni mgongoni, baba baba. Yaani hivyo. Haya, ukija kwenye maisha watoto wa ada. Ukija nini chakula hivyo, chakula kimeisha, sio bili za umeme, bili za maji. Sasa nitapumzikia wapi? Nikasema nikilala ole wake mtu anisumbue. Nitakusumbua mpaka kwenu. Nikajiambia hivi. Na 2018 nikafunga huo ukurasa. Kwa hiyo biashara kusema mchawi toka, shindwa. Ishaisha. Na ninaomba kwa mfano tunapofanya hili somo, kumbuka tunapambana kuzifikia hatima zetu, sawa? Ninaomba hata wewe kuna mambo Mungu akupe likizo kabisa. Kabisa, yani yasiwe sehemu ya misamiati yako kabisa. Na unajua maisha yanafika mahali yanakuwa na furaha ile ambayo inatangazwa na Kristo. Kama kuna vitu sasa nafika mahali nimevisitisha. Sasa mavazi unapambana ili uyapate, sawa? Ada za watoto unapambana, unapambana. Yaani mtu una kila kitu unapambana, unapambana, unapambana. Majirani nao ili wewe, yaani wewe kila mtaa unapambana. Sasa unapumzikia wapi? Wapi unapumzikia wapi? Kulala tu kwenye chumba chenye unacholala, unalala huku unawaza. Niliwahi kukaa Chamwino kwa sijui ilikuwa huko. Yaani pale hata simu tukitaka kuchaji, maana kulikuwa na vibaka hivi sijui miaka hii ikoje. Unachaji simu unakaa hapa hakuna angalia basi. Baadaye unakaa kabisa kama unaangalia. Usiku. Kwa sababu unaweza kuchangaa watu ushakaa, mtu kashavua simu. Shaondoka nayo. Miaka hii. Sasa fikiria mazingira kama unakaa kila kitu kwa tahadhari. Ukisikia tu kitu kimelia. Yaani sasa unapumzikia wapi?
Nikasema Mungu, huu mkataba na ufunga. Ole wake akirudi mtu. So baada ya kutangaza hiyo 2018 nadhani kama kwenye mwezi wa 3 ile tukio huwa silisahau mpaka kesho. Alikuja mtu ni kama mtu lakini sio mtu. Kitu kubwa kubwa. Alafu likawa linakuja kwa namna ya reverse. Yaani kitu kubwa sio niseme, yani kama umechukua mawe kama siku 10 na kitu, alafu linakuja linaunguruma kutoka angani. Linaunguruma linakuja reverse. Alafu nasikia kama king'ora kinalia, tukimkalia huyo basi. Linakuja. Na litazama mimi naona kama lina misumari. Kwa picha inayokuja ni kwamba linakuja kunikalia mimi. Alafu naliangalia naona kama ni chuma. Sasa nikitaka kulipiga nitalipiga wapi? Sasa nataka nilipige, ila nitalipiga wapi? Akili najiona kama niko kwenye ndoto, akili inapata shida. Sasa hii utalipiga wapi? Mbona ukipiga ngumi ile misumari itakuumiza. Na yenyewe ni kama chuma. Nikasikia mtu kama ananong'ona, akasema, hivi wewe unadanganya unajua. Toka lini shetani amekuwa chuma na msumari? Toka lini? Wewe unadanganya mchana kweupe. Nikasikia kama mtu anasema, ah, we yai tu wewe. Alafu nikiwa kule kule usingizini nikasema na kufumua huo mkataba nishaufunga. Na kufumua, afu nikasikia kitu limepasuka kama yai. Alafu ile nastuka. Unajua bati nisikia zinalia. Sasa sijui kilikuwa ni kitu gani, sikujua. Lakini nafikiri ndio alikuwa amejipanga kutest. Tangazo alipotangaza alimaanisha tukimtest ataweza. Kumbe nilimaanisha. Natokea kwenye hiyo eneo namtukuza Mungu. Amen. Nimesimama hapa kuleta pumziko kwenye maeneo ya maisha yako. Sawa? Kuleta pumziko. Unapoifukuzia hatima yako, maeneo ambayo unapambana utakiwa upambane, pumziko linatakiwa litokee kwa jina la Yesu. Amen. Na inawezekana kuifikia hatima yako. Wewe hujaletwa duniani kuzurura. Na wala mimi sijaletwa duniani kuzurura. Kila mmoja ameletwa hapa kwa sababu kuna kusudi la Bwana. Na lazima litimie. Amen. Lazima litimie. Hata kama ingekuwa hilo kusudi lazima litimie. Lazima litimie. Hata jipange nani, lazima litimie. Amen. Lazima litimie. Nakumbuka siku moja mtu mmoja kanichallenge. Ameenda kwenye eneo la kanisa na chimba, anataka kuweka kibao cha baa. Nikamwambia unawekaje kibao cha baa kwenye eneo la kanisa? Akaniambia, ah, wewe huwezi kunizuia. Kwanza hili ni eneo la barabara. Kiwanja cha kanisa kidogo lakini kipo karibu na barabara. Huwezi kunizuia wewe. Unasema nini? Huwezi kunizuia. Nikamwambia kwa hiyo unataka kuweka kibango hapa. Akasema tumetumwa na mhusika mwenyewe. Nikamwambia mpigie simu mwambie mchungaji kakataa. Nikamwambia ampigie simu mwenyewe. Nikamwambia wewe mpigie simu. Vinginevyo hapo uweke kibango. Akampigia simu. Nikamwambia nipe niongee naye. Sorry, kapokea simu. Wewe mchungaji, kwani unakataa bwana tusiweke bango la baa? Sio wote tunafanya biashara tu na wewe hiyo biashara. Nikamwambia sitisha hapa kwa mazungumzo yako. Mimi sifanyi biashara. Na tibu roho za watu. Futa hiyo kauli. Nikamwambia wewe usinifanye mimi nikaingia kwenye siku tatu za kufungia wewe. Utachakaa mzee wangu. Akaniambia ah, sasa mchungaji, kuwa mpole basi. Kwani sasa nikiweka hapo kuna shida gani? Nikamwambia utawekaje bango la baa? Yaani mimi natangaza watu wasiingie kwenye mabaa, wewe unaweka bango la baa. Nikamwambia sasa kama wewe, mimi sina muda wa kuongea na wewe vitu vingi. Kama wewe uamini weka hilo bango. Na huo ndio utakuwa mwisho wa maono yako yote ya kufanikiwa. Akata simu. Mimi nikaingia ndani. Nikasema Mungu, ikipita tu nusu saa navuruga mambo katika ulimwengu wake. Namchanganya yeye na mke wake wasielewane, yeye na watoto wake wasielewane, ili swala la biashara la baa alisahau kabisa. Awe busy na kutatua migogoro yeye na mke wake na familia yake. Kwenye na dakika kama 25 nikashangaa simu inaingia. Mchungaji, nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa, nimeshaelekeza watoe hilo bango hapo. Nikatoka nje nikakutana pia. Ya, kajisikia vizuri sana. Unajua mamlaka ulionayo ikifanya kazi, kuna mahali fulani unasikia vizuri wa Yesu. Sawa. Huku kwenye hatima zetu, jamani, kwingine huko sawa, lakini kwenye hatima zetu huku usiruhusu kitu chochote kiingie. Huku kwenye hatima yako. Mwanangu mmoja akaniambia, nimemuona shangazi yako amekuja kwenye ndoto, amenitazama jicho kali. Alafu unajua mchungaji akaniambia, Anasema, yani wewe unajifanya una akili wewe, tutakuchanganya. Nikamwambia uliposikia ukafanyaje? Akasema, mchungaji, nimewaza. Nikamwambia umewaza kwamba aliyoyasema anaweza kawa halisi kwako? Sijui maana mwenyewe wanasema mkorofi. Hivi jamani, tunataka tuamini mambo ambayo sio magumu, sio? Tuamini mambo ambayo ni mepesi. Amen. Yes. Kwa magumu tunataka tusiamini. Ndio? Au tunaamini yote? Tunataka tuamini yote. Si ndio?
Inategemea na unataka kwamba unaamini ugumu kiasi gani.
Lakini ikitokea sasa ni gumu, unatakiwa amini kwamba Mungu anaweza au usiamini?
Kwa sababu wewe unafahamu kweli, maanake unakuwa unaelewa kwamba hili katika hili Mungu anaweza.
Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa hayo maelezo, maana yake hakuna kilicho kigumu mbele za Mungu wetu. Na hatuwezi tukachagua hiki naamini kwamba Mungu anaweza hiki. Kuna vingine ni kweli ukiviona vinaweza kama vinakutisha ukahitaji msaada zaidi. Ndio maana wachungaji wakaweka. Sawa. Lakini mambo yote yanawezekana kwake aaminiye. Nikamwambia leta mikono yako tufute hayo maneno. Tutamke maneno aliyoyasema Kristo. Sema yale maneno. Alafu kesho yake anapigiwa simu. Naomba, maana alikuwa ametoka tu kuokoka, mimi sikuwa najua. Kumbe amevaa, kuna nashindwa kutaja jina moja kwa moja. Kuna kama shanga fulani hivi anazivaa watu zinakuwa na alama ya msalaba, alikuwa amezitumbukiza. Na mimi sasa akaja akaniambia, lakini mchungaji, nimekumbuka kesho yake. Mchungaji, nimekumbuka niliwahi kupewa hizi zawadi. Yangu ilikuwa la pili, nilipewa kama zawadi. Nafanyeje mchungaji? Nikamwambia leta. Nikamwambia hii nataka tuchome moto. Na choma moto hata dakika 10 hazijapita nampigia simu. Kile kitu nilichokupatia kiko wapi? Anaulizia hiyo. Umeiweka wapi? Kwa nikajua kumbe alipatia nguvu ya kumtisha huyu kwa sababu ya hiyo. Hicho kitu chake alichomvalisha shingoni. Kama nimekaa vizuri na Mungu wangu, natembea kwenye hatima yangu, hakuna mtu anaweza kunitisha. Kwa sababu lote ambalo Bwana amekusudia kwangu litakuwa. Amen. Na thubutu kutangaza kwa ujasiri kwamba ndoto aliyokusudia Mungu ndani yako itakuwa kwa jina la Yesu. Kama Mungu amepanga wewe ufanye biashara, utafanya biashara tu kwa jina la Yesu. Kama Mungu amepanga wewe uinuliwe, utainuliwa tu kwa jina la Yesu. Kama Mungu amepanga wewe mfugaji, utakuwa mfugaji tu kwa jina la Yesu. Kama Mungu amepanga utegemeze maono yako, utategemeza tu kwa jina la Yesu. Na ikiwa Yesu amepanga uoe na kuolewa, itakuwa tu kwa jina la Yesu. Hakuna pepo wala jini wala mtoto wa pepo ambaye anaweza kuzuia aliyokusudia Bwana. Kwa Bwana yote yanawezekana na kwetu yote yanawezekana. Hakuna linalozuilika kwa Bwana na hata kwako halitazuilika kwa jina la Yesu. Na kuombea ukawe ni shujaa katika mambo yako yote kwa jina la Yesu. Na kuombea katika kila jambo unalolipitia ukang'are kwa jina la Yesu. Hujajiweka duniani, umewekwa na Bwana. Hukuchagua ukae nchi gani. Mungu alichagua ukae Tanzania na amekuweka Tanzania kwa makusudi yako. Pambana, kusudi lako litadhihirika kwa jina la Yesu. Mashujaa Bwana, naomba tusimame halafu tufanye ukiri wetu. Tufanye ukiri wetu leo ni kama rededication time. Tufanye ukiri wetu. Na tumaini angalau mwanzo huu unakupa kuchapa. Nataka tufanye ukiri huu kwa pamoja, alafu hapa tutakuwa tumeweka msingi. Kesho tutakuwa tunaanza kufafanua hatima ni kitu gani, alafu tutakuja kuangalia mahitaji makuu ambayo wanadamu wakikabiliwa nayo kuna wakati wanajikuta wameharibu hatima zao. Alafu tutakwenda tutashuka, tutakuja kuangalia vitu ambavyo vinawezesha hatima ya mtu kutimia na vile ambavyo vinaharibu. Tutashuka tutaanza kuangalia sasa jinsi ya kuishi. Hiyo itakuwa ni portion ya kule mwishoni kule mpaka Jumapili. Lakini kwa sasa ninataka ushirikiane pamoja na mimi, sawa? Kusema maneno haya. Huwa naamini kama maandiko yanasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Mungu alikuwa anafundisha watu wake uongo kwamba mimi ni dhaifu lakini niseme ni hodari. Kwa nini niseme ni hodari wakati mimi ni dhaifu? Ni kwa sababu katika kusema kuna nguvu. Kusema kuna nini? Kuna nguvu. Kuna wakati mwili wako na masikio yako yanatakiwa yasikie sauti yako. Yale uliyomaanisha katika Mungu yasikike kwenye masikio yako. Amen.
Yaani kuna wakati najitamkia kabisa mimi ni mbarikiwa, nafanana kabisa na mti ambao umepandwa kando ya mto, sitaacha kuzaa matunda hata wakati wa changamoto, nitaendelea kuzaa matunda, hayakauki kwangu. Inua mikono yako juu pamoja na mimi, alafu sema maneno haya ukiwa umeuachilia moyo wako kabisa kwa Mungu. Bwana Yesu, umeniokoa kwa sababu unataka nikutukuze wewe, ili na wengine wapate kuokolewa.
Bwana Yesu, umeniokoa kwa sababu unataka nikutukuze wewe, ili na wengine wapate kuokolewa.
Uliwaambia wanafunzi umewaweka duniani wapate kuzaa matunda, na matunda yao yapate kukaa.
Uliwaambia wanafunzi umewaweka duniani wapate kuzaa matunda, na matunda yao yapate kukaa.
Yesu, ulishirikiana na Mungu Baba kuandaa hatima yangu.
Yesu, shirikiana na Mungu Baba kuandaa hatima yangu.
Wakati mnaniumba, mliandaa hatima yangu.
Wakati unaniumba, mliandaa hatima yangu.
Nitakuwa nani nikiwa duniani?
Nitakuwa nani nikiwa duniani?
Nitafanikiwa kwa kiasi gani nikiwa duniani?
Nitafanikiwa kwa kiasi gani nikiwa duniani?
Tayari ulishaandaa kazi yangu ni kumsikiliza Roho Mtakatifu kupitia neno lako na kutembea kwenye njia ile ile, kwenye njia ile ile uliyoiandaa, njia ya hatima yangu.
Tayari ulishaandaa
Jioni ya leo, jioni ya leo najiweka wakfu kwa Bwana kuanza safari, kuanza safari ya kutimiza hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kuiishi, ya kuiishi hatima yangu kwa jina la Yesu. Yale mema yaliyoandikwa kwa ajili yangu kwenye kitabu cha uzima pamoja na jina langu, jioni ya leo natangaza, natangaza yakadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kuishi kama mtu asiyejitambua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umeniweka duniani kama chumvi ili maisha yangu yaguse wengine, maisha yangu yajenge wengine, yabadilishe wengine. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, badilisha hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwelekeo, mwelekeo wowote usiokuwa sahihi niliyokuwa naufuata jioni ya leo, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Mawazo yote ya kudumaa mahali pamoja, ya kutopiga hatua kuiendea hatima yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Akili na mawazo, akili na mawazo ya kuwaza kwamba nikiwa ndani ya Yesu nachelewa, sitapata kile ambacho natakiwa kupata. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Badala yake natangaza mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Alitakalo Bwana katika maisha yangu, alitakalo Bwana lililo jema, lililo kamilifu, la kupendeza na kumuinua Bwana, linakwenda kuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa midomo yako sasa waweza kusema mawili matatu na Mungu wako, kuzungumza mawili matatu na Mungu wako. Achilia moyo wako ili Mungu akuhudumie. Huu ni mwanzo na ni msingi. Uachilie moyo wako, ruhusu roho yako itembee katika Mungu, itembee katika Mungu. Jione unapoomba katika Mungu, jione uko ndani ya Mungu, tembea katika Mungu, jione katika hiyo mitaa, baki huko katika ulimwengu wa roho. Anza kutamka kwamba kuanzia leo ile hatima njema uliyoiandaa, yale mema uliyoyaandaa, ule utukufu uliouandaa kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya kuharibu destinies za watu, kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza, Bwana, tunapoliweka wakfu kwa siku yetu ya kwanza, kwamba utukufu mkuu unakwenda kuachiliwa kwa mabinti, kwa vijana, kwa watoto, kwa kina mama, kwa wababa. Natamka utukufu mkuu uliokusudia, utukufu mkuu uliokusudia ukapate kuachiliwa, ukapate kuachiliwa, ukapate kuachiliwa. Neema uliyokusudia kwa ajili ya hili kongamano na hili kanisa, ile mbegu ambayo Bwana amekusudia iote mahali hapa, ile mbegu ambayo amekusudia iote mahali hapa, ikaote bila kuzuiliwa na chochote, ikaote bila kuzuiliwa na chochote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikaote kwa vijana, ikaote kwa waimbaji, ikaote kwa kanisa, ikaote kwa kila mmoja. Ile mbegu ambayo imekusudiwa kwa kongamano hili ikaote kwa jina la Yesu, ikiwa ni kustawi, kalilete maradufu kwa jina la Yesu. Neno hili lisiondoke mahali hapa tupu, likasababisha matokeo, likasababisha matokeo, likasababisha mageuzi, likasababisha mageuzi, mageuzi yasiyokuwa ya kawaida, mageuzi yasiyokuwa ya kawaida, mageuzi yasiyokuwa ya kawaida, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yule ambaye alikuwa anaona mbele ya kuendeki, mbele ya kuendeki kwa sababu ya lile barua, natamka mpenyo kwa jina la Yesu, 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 natamka mpenyo kwa jina la Yesu. Pale ambapo njia ilikuwa haionekani, natamka kupatikana kwa njia, natamka kupatikana kwa njia kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka kupatikana kwa njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote ambaye alikuwa anasimama njia panda kwa jina la Yesu akiwa haoni anafanya nini, natamka neema ya kutokeza, natamka neema ya kutokeza, natamka neema ya kupiga hatua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila neno linalonenwa hapa, ikiwa ni magonjwa, likayeyushe, likayeyushe kwa jina la Yesu. Kifungo cha aina chochote, kitisho cha aina yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kipambanisha na damu ya Yesu, na kipambanisha na utendaji wa Yesu Kristo, na pambanisha na utendaji wa Yesu Kristo. Lolote, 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 lolote ambalo adui shetani katika ulimwengu wa roho ulikuwa umeliweka kama kikwazo, kama kikwazo, kama kizuizi kwa yule dada, kwa yule mama, kwa yule baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza kwamba damu ya Yesu, damu ya Yesu inagharikisha chochote ambacho ulikuwa umekiweka mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia sasa natamka mpenyo kwa huduma hii, mpenyo kwa huduma hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya roho ya kujaribu kusema kwamba atasikia lakini hatakuwa na mabadiliko, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kupambanisha na damu ya Yesu, na kupambanisha na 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 Yesu. Kila wazo naliteka nyara, nalitiisha kwa Kristo, nalitiisha kwa Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuwa yule uliokusudiwa kuwa. Wakati Mungu anamwita Yeremia alimwambia, kabla hujaumbwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Neno nimekutakasa maana yake nimekutenga kwa ajili ya kusudi maalum. Lakini mawazo ya Yeremia yalikuwa tofauti na mawazo ya Mungu. Ni mpaka pale alianza kuona kama Mungu anavyoona, ndipo Bwana akamwambia, ninaliangalia neno langu kulitimiza. Tulipoanza maombi wiki mbili zilizopita, Roho Mtakatifu alisema mimi kwamba maombi haya yawe ni maombi ya kuhama katika viwango vya maisha. Na niliongea vitu vitatu. Cha kwanza nikasema lazima tuhame katika mtazamo wa kiroho. Tuone Mungu anachoona kwetu. Lakini pili tukasema lazima tuhame katika mtazamo wa mawazo yetu. Tusiwaze yale ambayo wanadamu wengine wanawaza, kwa sababu sisi ni watu pekee kati ya watu ulimwenguni. Lakini la tatu nilisema mabadiliko ya maisha. Mimi sikuwasiliana na mchungaji kwamba ni kitu gani, ni Roho Mtakatifu anataka tuhame. Vile vitu vyote unavyoona vimekwama, fanya tathmini ndani ya wiki hii, alafu futa yote ambayo umekiri haiwezekani. Weka msingi wa mambo yanayowezekana na anza kutembea katika kuweka tofali kujenga nyumba mpya itakayodumu. Usikubali kukaa na boma limekaa hapo siku zote nyasi zinaota. Mungu anataka mabadiliko. Mungu anataka mabadiliko. Kupewa kitu ni jambo moja, kuchukua ulichopewa ukifanya cha kwako ni jambo la pili. Sasa Mungu alishakupa tangu ulipompokea Yesu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Umepewa, ila kuchukua inahitaji maamuzi ya wewe kutembea na yule aliyekupa. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama unasikia Mungu anachosema, hutapanga kukosa hata siku moja mpaka siku ya kurudi. Na kama unawaza mawazo yako unaweza ukasali, lakini kama unafikiri unaona Mungu anachosema, utahakikisha unasikia kile Mungu anasema ili uishi. Haleluya. Naomba tukae.